Jitu, jitu la ajabu. Jamani, jitu, jitu linaua watu. Oh.
Vipi? Mbona umenileta huku?
Nisikilize nikwambie. Nimekutoa nje ya himaya kwa sababu kuna jambo nahitaji nikwambie. Nadhani unajua kama kakako ni mbaya na nilishakwambia mara kadhaa.
Ndiyo najua.
Sasa tunahitajika tuondoke duniani. Na ndio maana nikakufuata wewe hapa, nahitaji tuondoke.
Tuondoke duniani? Na vipi kuhusu ndugu zangu?
Hilo ndio nililolikataa mimi. Kwa nini unajali sana kuhusu wao? Wao watakuja kwa wakati mwingine.
Hivi kaka, vipi kuhusu dada na wale wengine? Itakuwaje kwa upande wao?
Kwa sasa sina muda wa kupoteza. Ninachokiwaza mimi kurudi tu duniani. Sasa nisikilize kwa makini. Naomba uende huko ukawaangalie. Mtu yeyote utakayemuona uje naye hapa ili tuondoke nao. Na kama hujafanikiwa kumuona mtu yeyote, fanya urudi kwa haraka ili tuondoke.
Sawa kaka.
Inapaswa sasa hivi tuondoke.
Sawa, nimekuelewa. Na hii nani kakupa? Mbona umependeza?
Oh, yule rafiki yangu yule ndio amenipatia hii.
Sawa.
Lakini tukifika huko tutaenda kufurahi sana.
Sawa, nimekuelewa.
Tunaweza tukaenda.
Vipi dada yangu, umeshafikiria ama kupata ramani ya sehemu husika ama mtu uliyekusudia kukutana naye?
Hapana. Tangu nipate ajali na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Naweza kupoteza kumbukumbu wiki nzima. Kwa hiyo nakuomba tu kakaangu univumilie.
Pole sana. Mimi nimekubali kukaa na wewe kwa kipindi chote mpaka nihakikishe kumbukumbu zako zinarudi na unakutana na mtu ambaye umekusudia kuja kukutana naye.
Mjomba, mimi nimekuita hapa. Uhitaji wangu kuna maneno nataka nikwambie. Tena kaa vizuri. Kichwa chako weka vizuri barabara unisikilize. Mimi nakuheshimu vikubwa, tena kwa heshima kubwa kubwa kubwa, kwa sababu wewe ni mtoto wa dada yangu Nyamsati. Dada yangu ule baba moja mama moja na mimi, Biti Hali Nyamsati yule. Mama Nasolo Safina ndo dada yangu mimi. Sasa wewe mtoto wa dada yangu, isiwe sababu unanisemea semea maneno ovyo. Tena hichi ulichokifanya kiwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Kama ulivyoacha ziwa la mama yako kunyonya, na ili usirudie. Na kuheshimu. Wewe huwezi ukakaa unanizungumzia mimi, unanichafua chafua na watoto wenzako wananiongelea vitu vibaya, mimi sitajwi. Ukinitaja tu nimefika. Sasa unapata heshima na kivulichi kwa sababu mtoto wa dada yangu Safina Biti Ali Nyamsati.
Nitashukuru sana. Inaonekana yeye kaka ni mtu mzuri.
Kwa vile Mwenyezi Mungu alivyotuumba, wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kukubagua wala kukutesa wala kukunyanyasa. Jisikie huru kuwa na amani. Hapa ni kwako.
Asante.
Na kuhusu chakula, chakula cha aina yoyote utakachokuwa umekihitaji, basi utasema na kitafika kwa wakati, utapika, utakula ili ufurahi.
Sawa.
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha niloitegemea?
Umenielewa? Sasa isije kwamba wewe unanichafua chafua, iwe mwanzo na mwisho. Na mimi Unanijua. Nikileta shetani wangu Pangalala hapa hautoki wala usogei. Sina huruma, nageuza hii sura inakuwa nyingine. Unapata heshima hii kwa sababu hiyo hiyo tu. Sasa nisikilize vizuri. Sihitaji swala lilijirudie mwanzo na mwisho. Umenielewa?
Nimekuelewa mjomba, na nakuahidi sitorudia tena.
Sawa sawa. Hilo ndo ninalotaka kusikia na kusisitiza na kuonya. Sitaki lijirudie. Likijirudia hata kwa upanga wa Selemani bin Daudi utakuisha. Unaweza kwenda.
Huyu mzee asotajua ukimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee
Watoto wa siku hizi yani hawaogopi kitu chochote. Hapana, siwezi kukubali kabisa. Wanasema mtoto uleavyo ndo akuavyo. Huyu atanidonyoa kichwani. Sasa siwezi kuamua kuachia namna hii.
Jamani, jitu jitu linaua watu, jitu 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 jitu.
Samani dada.
Bila samani.
Wewe ni mgeni ndani ya kijiji?
Eh, mimi mgeni.
Tangu nilivyokuona kule tu, Ensa mwa kijiji, moyo wangu ulipagawa sana. Kifupi, nahitaji kuwa na wewe mji nzima.
Mkuu, nimekuita kuna jambo. Yule binti yako ulionikabidhi, nilivyofika naye nyumbani nilimtuma kazi kufuatilia kitabu, lakini toka alivyotoka hajarudi tena mpaka sasa. Kwa hiyo nimekuja kukuuliza amerudi huku?
Unanitania? Mimi nilifikiri labda unakuja na kitabu pamoja na binti yangu. Tena unakuja kuniambia kama binti yangu amepotea. Sitaki utani na wala sitokuelewa. Ninachokuomba, mimi nataka kitabu pamoja na binti yangu. Kinyume cha hapo nitafanya ninavyoweza mimi. Umenielewa?
Samani dada, nimekusalimia. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Nimetosheka.
Zote si salamu tu. Kwani mimi hapa nifanye nini? Da. Nishankosa yule. Hivi leo nikimpata yule, ila nitampata siku nyingine tu. Da, Ensam. Nimemkosa. Kirahisi rahisi tu. Ila ataingia ndani ya 18, atanshona.
Hapana mkuu. Yule binti yako amenizidi nguvu. Kwa hiyo alivyotoka ametoka mazima, sijamuona tena. Na ndio maana nimekuja kwako, nilifikiri labda amesharudi huku.
Naona hapo unazidi kunipanda kichwani. Ninachotaka ni kitabu pamoja na binti yangu. Ukileta masiala nitakumaliza. Unanielewa? Toka! Binadamu sio watu wa kuamini na asilimia kwa mia. Binadamu ni watu wabaya sana. Akileta masiala nitaanza na yeye.
Waliamini ushirikina wakafanya mambo sonamana. Waliamini ushirikina wakafanya mambo yenye rana.
Kumbe huku duniani ni kuzuri hivi. Binadamu ni wakarimu sana. Kwa nini mama anawachukia binadamu? Hali ya kuwa binadamu ni wakarimu sana. Nimekaa kwa muda mchache tu, nimependezwa na mazingira ya binadamu. Nitaenda kumshawishi mama ili nibaki huku duniani. Pia nitamshawishi aliyenipokea ili niweze kukaa kwa urahisi huku duniani.
Na mambo yangu nitafanya kwa urahisi sana huku duniani. Ingawa mama akikataa, nitafanya njia zangu mbadala ili nirudi duniani. Nimepapenda sana.
Mimi naitwa Msati Chamtungi. Ni lazima nikusaidie. Hapa utakuwa sehemu salama.
Sayo. Tatulu tatulu. Wewe ndio ulikuwa unamtafuta. Nashukuru sana kwa kunifadhia. Mzee, unaonekana ni mtu mstaarabu sana. Unafaa kuwa kijakazi wangu. Sasa naondoka naye.
Jitu!
Wanadamu wamefanya nifanye niliyoyafanya, mara wema ukizidi malezi hayana huruma. Iko wapi furaha nilotegemea? Maji kisimani, cha ajabu anatembea. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Sina, sina amani tena. Huyu mzee asota juu kimtaja jina lake mara ghafla anatokea. Huyu mzee arumbaka mkamwana wake ni aibu na fezea. Jamani jitu, jitu, jitu la ajabu. Jamani jitu, jitu linaua watu. Oh, jamani jitu,